Tulifanya mabadiliko ya benchi la ufundi tukimwondosha au tukisitisha mkataba wa aliyekuwa kocha wetu Mwalimu Francis Baraza ambaye kama mnakumbuka tuliungana naye mwezi Machi mwaka 2021 akitokea klabu ya Biashara United. Kipindi kile tulimtoa klabu ya Biashara United kama tukimvunjia mkataba. Aliacha Biashara ikiwa katika nafasi nzuri na alikuja kwetu kwa ajili ya kuokoa jahazi ambalo liliachwa pia na Mwalimu Mecky Maxime. Ujio wa Francis Baraza ni mara baada tu ya kuachana na Mecky Maxime, na hivi tunavyomuona sasa hivi tena amerudi tena kuchukua nafasi ya Francis Baraza. Kwa hiyo rasmi tulifanya mabadiliko na mwalimu ambaye tulimpendekeza ni Mwalimu Mecky Maxime kwa sababu ana uzoefu sana na timu ya Kagera Sugar, kwa sababu ukiangalia tulimchukua kutoka Mtibwa mwaka 2016 na amekuja kutamatisha mkataba wake mwaka 2021. Kwa hiyo ni takriban misimu minne au mitano amedumu katika kikosi. Kwa hiyo katika comparison ya CV za makocha ambazo zilikuja mezani, sisi kama watendaji tuliona Mwalimu Mecky Maxime ana advantage kubwa sana ya kurudi tena katika kikosi kwa ajili ya kuendelea kutumikia klabu ya Kagera Sugar, kwa sababu ukiangalia kwa takriban asilimia 60 au zaidi ya asilimia 60 ya wachezaji wa kikosi cha kwanza wote ni wale ambao ilikuwa ni ingizo la Mwalimu Mecky Maxime. Kwa hiyo tuliona ni tofauti na kumchukua kocha mwingine ambaye anakuja kuuliza kwanza au kuangalia video za Azam TV kwamba mchezaji mmoja mmoja ana uzoefu wa kiasi gani katika kikosi. Kwa hiyo tulipendekeza Mwalimu Mecky Maxime kama kocha ambaye atakuja kuchukua mikoba ya Mwalimu Francis Baraza. Niseme tu kwamba sababu ambazo zilimepelekea kuondoka Mwalimu Francis Baraza katika kikosi ndizo hizo ambazo zilimuondoa Mwalimu Mecky Maxime kipindi kile mwaka 2021 mwezi Machi. Lakini tumemrudisha Mwalimu Mecky Maxime ni kwa sababu ambazo nimezitaja hapo kwamba hatuna mamlaka ya kumnyang'anya leseni Mwalimu Mecky Maxime na hatuna mamlaka ya kushusha uwezo wake kama kocha mkuu Mwalimu Mecky Maxime. Ubora wake utabaki pale pale licha ya kwamba tulimfukuza au tulimsitisha mkataba. Yaani ubora wake Mecky Maxime utabaki pale pale. Yaani Kagera Sugar sisi hatuna mamlaka ya ku prove wrong kwamba Mwalimu Mecky Maxime hana uwezo tena kufundisha kwa sababu tu tumeterminate contract. The same na Mwalimu Francis Baraza. Baraza ni bado ni kocha mzuri sana, lakini ni upepo tu wa Kagera Sugar ndio umemkataa. Lakini leo hii, kesho na kesho kutwa tunaweza tukaona Mwalimu Francis Baraza anakwenda katika klabu kubwa tu akawa kocha mkuu. Tumeona Mwalimu Mecky Maxime ameitwa timu ya taifa kama kocha msaidizi. Kama taifa limemuona, limetambua uwezo wa Mecky Maxime, sisi na kina nani tusiweze kutambua uwezo wa Mwalimu Mecky Maxime? Kwa hiyo kuondoka kwake ni katika swala la uwajibikaji tu ndugu zangu. Lakini hatuna mamlaka ya kuprove kwamba amefeli Kagera Sugar basi amefeli dunia nzima kama kocha mkuu. Kuna muda inabidi mtu atoke ili mambo mengine yaende sawa. Ndivyo tulivyofanya kwa Francis Baraza. Kama utakumbuka vizuri, kipindi Mwalimu Mecky Maxime anaondoka alituacha nafasi ya 13 tukiwa tayari tumecheza michezo 19. Ilisalia michezo 11 tukuweza kutamatisha ligi. Na katika michezo 11 hiyo Baraza alipoingia aliweza kushinda michezo minne na kusuluhu michezo minne na kupoteza michezo mitatu. Alituachia alama 16 ambazo zilitutoa alama ya nafasi ya 13 mpaka nafasi ya 12. Tuliprove kama ni kocha bora. Na takwimu hizi hizi tena zimekuja kumbeba Mwalimu Francis Baraza kwa msimu uliopita. Kama mnakumbuka vizuri kwamba katika michezo 30 yote ambayo amecheza ya msimu jana aliweza kutuacha nafasi ya sita. Ni miongoni mwa target ambazo sisi tumempa. Kwa hiyo target zile ambazo tulimwekea Mwalimu Francis Baraza ambazo tumeona kwamba anakwenda haende kuzifikisha target, ndizo hizo ambazo tumempa Mwalimu Mecky Maxime. Unajua timu inaundwa na vitu vingi sana, wachezaji, management, kocha na benchi la ufundi zima. Hatuwezi kuondoa wachezaji wote 30 kwa matokeo mabovu ambayo tunaenda kuyapata. Mtu ambaye anahusika moja kwa moja kiutendaji ni mwalimu mkuu wa timu. Kwa hiyo hatuwezi kumuondoa kocha msaidizi, hatuwezi kumuondoa team manager, hatuwezi kumuondoa mwenyekiti kwa sababu matokeo ya Kagera Sugar yako wazi, yanaonekana kwamba katika mechi 9 ambazo tumecheza za msimu huu 2022 2023 tumeshinda mechi 2, tumesuluhu mechi 2 na tumepoteza mechi 5. Kwa sababu hizi lazima moja kwa moja tu zinamhusu kocha kama mkuu wa benchi la ufundi.